Good morning mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa na magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2019. Hii ni AyoTV, mimi ni Bakari Chijumba na tuanze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wenyewe anaandika mtegoni, vigogo wa mashirika taasisi 187 wapewa siku 60 kutoa gawio la serikali. Ukimya watawala upigaji kura serikali za mitaa. Lakini kilichowaponza RPC, RCO na meneja TRA Shinyanga hii chatajwa hapa ukurasa wa 4 unayo habari kwa undani. Maporomoko ya udongo yaua watu 39 Kenya, lakini achinjwa katika mazingira ya kutatanisha Arusha. Ukurasa wa 3 umeandika habari hii kwa undani. Radi yaua mke akiwa kitandani na mumewe. Ukurasa wa 3 unao taarifa hii kwa undani. Lakini wanasheria nchini wanena ndege kukamatwa Canada. Ukurasa wa 5 unayo habari hii kwa undani. Upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi wenyewe unaandika Mwakinyo ataja mambo matatu ya kumpiga Mfilipino KO. Lakini Kilimanjaro Stars Zanzibar mesha kisasi challenge. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Tuko na gazeti pia Tanzania Daima, sauti ya watu, wenyewe anaandika Membe amshukia Kabudi kunaswa kwa ndege yetu, wengine wataka atumbuliwe. Mkulima aelezea sababu za kuikamata ndege hiyo. Lissu naye atia neno. Ukurasa wa 4 unayo habari hii kwa undani. Uchaguzi serikali za mitaa mauzauza tupu, lakini waliopenya Chadema kanda hawa hapa wamewekwa kwenye ukurasa wa 5. Chanzo maradhi ya akili chatajwa. JPM apokea gawio la trilioni 1. Papa atoa wito wa dunia bila nyuklia. Kilimanjaro Queens kanyaga hao. Upande wa nyuma anaandika makundi challenge Uganda hadharani. Kili Queens kanyaga hao. Imerudia tena hapa kwa ukubwa zaidi. Kurasa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu upande wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tuna gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wao wanaandika mwanasheria mkuu asema tutaikomboa ndege kama ilivyokuwa Afrika ya Kusini. Mashirika yasiyotoa gawio ya mkera JPM atoa siku 60 yao yamewasilisha fedha serikalini. Lakini uhakiki wa mali waongeza hisa kampuni mbili. Magari binafsi yaonekana kuua zaidi kuliko bodaboda. Ukurasa wa 3 umeandika habari iko ndani. Upande wa nyuma unaandika Kili Queens Kenya kazi ipo, kuwaona Mwakinyo Mfilipino ni bure, lakini bara yapangwa tena na Zanzibar. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuna gazeti pia la Majira, Majira gazeti huru la kila siku hili. Wanaandika Magufuli awaweka roho juu watendaji, ni pamoja na wenye viti wa bodi, wakuu taasisi, mashirika na kampuni 187. Awapa siku 60 apokea gawio la shilingi trilioni 1.5. Shaka asema kiongozi asiye na uzalendo ni kibaraka. Shinyanga wafanya uchaguzi kwa amani, CCM ya ng'ara Tabora. Ukurasa 4 umeandika hivyo. Umeme kufika vijijini tena vijiji vyote nchini mwezi ujao. Miradi mikubwa ya serikali yaleta neema. Dr. Mabula ambana mkurugenzi Ulanga. Ukurasa wa 16 unao taarifa hii. Samatta kupigana vikumbo na nyota 29 Afrika. Lakini Kilimanjaro Queens Kenya fainali ya kibabe CECAFA. Samatta kupigana vikumbo na nyota 29 Afrika. Kagere Okwi kuwania wachezaji wa ndani. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Majira. Tuko na gazeti pia la Mtanzania Afrika ya Kinifu. Wanaandika kamati ya bunge yavutiwa na Stamigold. Guardiola asema Chelsea ni habari nyingine. Magufuli awaweka kitanzini wakurugenzi wenye viti wa bodi ni wa mashirika 187 ambayo hayajawasilisha gawio, atoa siku 60. Wachache wajitokeza uchaguzi serikali za mitaa. Mkufunzi Mgambo atimua baada ya kusababisha vifo. Kimataifa, Marekani yashutumiwa wizi wa mafuta Syria. Wanajuma anaandika utamu fainali Kilimanjaro Queens ni Kenya. Kilimanjaro Queens na Kenya huko hapa. Juksi asema udhaifu wangu mkubwa ni uwivu. Samatta vitani tena na Mo Salah. Ilikuwa ni ya tuzo ya mchezaji bora hii Afrika. Na upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania. Tuko na gazeti pia la Nipashe Mwanga wa Jamii, wanaandika mkanganyiko uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Mtanzania ateuliwa nafasi nyeti ya UN, lakini mamia mbavicha wajitosa uchaguzi. Aliyekuwa mgombea serikali za mitaa adaiwa kuchinjwa, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. JPM azipa taasisi siku 60 kuipa serikali gawio. Biashara ya taka tatu za Lipuli.
Ongezeko la watu linaloweka sekta ya uhifadhi utalii njia panda. Ripoti maalum hii. Upande wa nyuma unaandika Kili Stars kundi la kifo CECAFA. Kagere amva Okwi Samatta ni anachuana Salah CAF ni katika kinyang'anyiro cha tuzo ya mchezaji bora Afrika 2019. Pia yumo Mane na Mahrez. Upande wa mbele kama muonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Nipashe. Tuko na gazeti pia la Uhuru, Uhuru ukweli daima. Wanaandika serikali yafunguka kuhusiana na sakata ya daktari anadaiwa kumwomba mjamzito rushwa ya ngono hospitalini, lakini kimeeleweka. Uchaguzi serikali za mitaa wafanyika kwa amani, wagombea vyama zaidi ya 10 wajitosa wakiwamo wa ACT Wazalendo, ADC na CCM. Ukurasa 6 umeandika habari kwa undani. Mambo manne yanayoipaisha serikali ya awamu ya 5 yamewekwa hapa, imeandikwa mafanikio. Wakuu 187 wa mashirika ya umma kitanzini, JPM awapa siku 60 kuwasilisha gawio, vinginevyo kuwafyeka na bodi zao. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Upande wa nyuma unaandika Taifa Stars uso kwa uso na Harambee, CECAFA, Ausem halali mawazo kibao. Kili Queens Kenya fainali ya kibabe leo, Samatta pambanishwa na Mohamed Salah CAF, Ronaldo kuijaza hela Man U. Maana mbele ni kama anavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tuko gazeti pia la Mwanasport, gazeti la kimichezo hili, burudani ndani yake pia andika imefichuka ni baada ya kumfyeka Ausem Simba kufuru ya washusha makocha watatu kufumua benchi Senzo kicheko. Lakini kwa Mwalala Donisia mbona Kenya mapema shime mzuka kama wote, ujanja wa wajelajela uko hivi. Lakini Samatta apewa mastaa wa Liverpool Kagere ndani. Upande wa nyuma unaandika next. Imewekwa hapa picha ya wachezaji wa Arsenal. Sterling hatasaini hadi Pep Guardiola asaini, ndipo ambapo naye atasaini, imeandikwa hivyo. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti la Mwanasport. Lakini tuhitimishe na gazeti la Ijumaa, gazeti ya Ijumaa hili, Ijumaa Weekend. Wanaandika upandikizaji mimba Muhimbili, Wema Wolper kupata watoto ni shangwe kwa waliosota kusaka watoto Bongo. Kurasa pili umeandika hivyo. Funzo uswaiba wa Mkapa na JPM. Lakini Lulu ashindwa kujizuia kwa Alikiba. Upande wa nyuma unaandika kisa uchawi, bibi azua timbwili, afunga mtaa, watu washindwa kuamini. Kurasa mbele ni kama anavyoonekana mtazamaji. Na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Ijumaa. Na gazeti ya Ijumaa inatukamilishia upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi hii ya leo. Mtazamaji, nikusisitiza tena kuendelea kufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo. Nikutakie Jumatatu njema.